Wanasema maisha ya mitandao huwa yanawasaulisha sana vijana, wanasahau familia na wanasahau walikotoka. Hii imekuja baada ya siku mbili tatu zilikuwa na trending ya story ya ndugu yetu mkali wenu kuhusu mama yake mzazi ambaye alifanyiwa interview akalalamika sana kuhusu maisha ambayo anayaishi. Tukarudi nyuma tukakumbuka story ambayo imetokea kwa Ommy Dimpoz pia na baba yake na nini. Nikaona jana comments pia kwamba ndio hawa hawa wote ukiingia Instagram tajiri Kinasa Msukuma, tajiri Kinasa Msukuma, kumbe mama yake ukuta analia chumvi ugali kule.
Uzuri wewe mwenyewe ulishasema ni moja kati ya watu ambao mmefuatwa na wadau wakisema kwamba bwana Kinasa Msukuma jina ni mama yake. Si umeelewa? Kwa kumbe mama yangu mwenyewe si haba. Kama unajua watu tayari walishakufuata DM wanakuambia bwana zile biashara bwana ni mama yake. Sasa kwa hiyo kama watu walishaanza kusema mama yake, maana yake ujue sasa mama kumbe naye anajiweza. Ila swala kuhusisha biashara zangu na mama yangu pia ni sawa, si mama yangu. It is okay. Lakini sasa ukishanihusisha biashara zangu ukasema pia ni za mama yangu pia na mimi naona ni sawa tu kwa sababu ulishasema ni mama yangu. Si mama yangu mzazi ndio aliyenizaa. Hamna shida. Ya, na mimi mwisho wa siku napenda sana unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kudeka kwa mama yangu na ukubwa wangu wote na jina langu wote. Kwa hiyo mama yangu nampenda, ananipenda. Kwa hiyo mimi nikishaona mtu anasema labda kitu ni cha mama yangu, mimi najivunia. Ya, si mama yangu mzazi. Ya, kitu cha mama yangu mimi naona pia ni changu, wala hamna ubaya, mimi naona ni swala jema. Lakini pia mama yangu anaitwa Kinasa Msukuma. Kwa hiyo ukishasikia kitu kinamhusisha Kinasa Msukuma ujue ni Kinasa Msukuma mwenyewe. So mama, naona ukija kwenye ofisi yangu unaona kabisa kwamba ofisi hata bango unaona pale limeandikwa ni Kinasa Msukuma. Sasa kama ni Kinasa Msukuma maana yake ni Kinasa Msukuma. Kama ni mama ni mama. Kwa mama yangu naye bwana Mungu amembariki na maisha yake. Sasa huwezi kusema mama yangu anateseka, hapana. Sasa mpaka mimi niko hapa ni kwa sababu pia mama yangu. Kwa hiyo
Ili swala la watu wao maarufu kila siku kuzungumziwa kuwa na familia zao ziko kwenye maisha fulani ambayo ni tofauti na wao wanavyoishi. Kwako unaichukuliaje? Maana imekuwa ni story ambayo imekuwa inawatokea watu wengi maarufu.
mimi naona pia ni jambo la kawaida kwa sababu sio tu watu maarufu, maisha ndo alivyo. Kwa sababu mwisho wa siku huwezi jua, je, huyu mtu unayesema kwamba maisha ya nyumbani kwao ni mabaya, je, ana target gani? Au yeye lengo lake ni lipi? Kwa sababu kila mtu ana malengo yake. Inawezekana wewe unamuona kumbe kafanikiwa, kumbe bado anajitafuta. Anasubiri akishafika engo fulani ndo aanze kuhudumia nyumbani kwao. Alafu wewe unaanza kumwataki wakati bado hajafika kwenye reli au kwenye lengo lake. Kwa mimi siwezi kuanza kuongelea mambo ya watu ambao wanasema kwamba wahudumii familia zao, familia zao ziko katika maisha magumu, wakati sijajua plani ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo lazima mtu kwanza ujue malengo yake, then ndo ukamwataki kwamba kutokana na malengo yake au kutokana na hicho kiongea sehemu fulani Kinasa na feli. Kutokana nilivyomuuliza Kinasa anasema ABCD hapa hayuko sahihi. Sasa mtu hujamuuliza, hujamsikia anawaza nini, unaanza kumwataki, unaanza kumsema. Sasa wewe unakuwa ni kama nani kwenye kumsema? Mbona wewe watu hawakusemi? Maana yake kumbe kama ni hivyo sasa na wewe inabidi watu waje wakuseme. Na mwisho wa siku ukiona mtu anasema sana ujue ndo mafanikio alipo. Sasa mtu ambaye yupo tu hawezi kusema. Wanaosemwa ni watu ambao wana move, wanafanya jitihada, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio wanaosema. Sasa kama mtu tayari yuko kakaa pale pale atasemwaje? Kwa mtu anayesema ni yule ambaye anahangaika, anatafuta. Kwa hiyo mimi mtu kusema naona ni jambo la kawaida, na mimi nikishaona mtu anasema nampongeza kwamba tayari kumbe watu wanamuona. Kwa hiyo mimi kiukweli hayo mambo ya watu kuwasema wenzao mimi naona tu ni jambo ambalo sio zuri. Watu wafanye kazi, waachane na maisha ya watu wengine. Si umeelewa? Kwa sababu hawa ambao wanasema na hao watu, mbona wao hawajaanza kupoteza muda wao kuwasema hao watu wanaowasema? Mtu unakuta yuko busy na maisha zake, lakini unakuta watu wengine wako wanahangaika wanafuatia maisha ya mtu mwingine. Mtu anajiishia maisha yake, wewe uko busy kunifuatilia. Wakati mimi natafuta, wewe uko busy kunitafuta. Sasa ni kitu ambacho sio kizuri. Mimi naona vijana wengi wanapotea na nguvu kazi inapotea nchini kwetu kwa sababu ya watu kushindwa kuwaza mambo ya kimaendeleo, wanawaza kuongelea watu wengine. Na hasa unakuta mwanaume anamwongelea mwanaume mwenzie. Hivi kwa inakuingia akilini. Mwanaume anashindwa kufanya kazi, anaanza kumfuatilia mwanaume mwenzie. Hivi hii naona mimi haijakaa sawa. Wanaume tufanye kazi, tuache kufuatiliana. Kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana target yake. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye target zetu. Kwa sababu mimi mwenyewe kichwa changu kina mambo mengi. Kiukweli ukinishauri unanivuruga tu. Hebu jishauri kwanza wewe mwenyewe. Mimi kikweli mtu usisumbuke kunishauri, utapoteza muda.
Chezea block mzee wangu kwa ndugu yetu Ommy Dimpoz.
Ni kweli Ommy Dimpoz kaniblock, lakini mimi naona mwanaume kumblock mwanaume mwenzie ni jambo ambalo halijakaa sawa. Sasa unaniblock mimi kwa shida gani? Tabia za kublokiana, kununiana, kusemana ni tabia za kike.
Sasa ukimwona mwanaume anaanza kupoteza muda kumbloki mwanaume mwenzie, ni mambo ambayo ni ya kike. Sasa mimi kama kuna mtu kafanya hicho kitu siwezi kumuongea kwa sababu naona siwezi kuanza kubishana na watu wenye tabia za kike. Ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Acha nibishane na wanaume wenzangu, acha tufanye kazi, ndio kinachotakiwa. Sio kuanza kupoteza muda kuanza kublokiana, sio kufanyeje. Hivi kwa unatoka hapo unaanza kumbloki mtu. Hivi huo muda kwa nini usingefanya, usingetafuta wazo la kazi ukalifanya? Huwezi kuanza kuhangaika kubloki watu, ni kitu ambacho sio sahihi. Mtu kakusema vibaya hujapenda, sio lazima ujibu. Yeah. Na kwa sababu hata yeye alivyokuja kukisema hichi kitu hujamuita. Ni kama tu pia kashoboka. Hasa mtu aliyeshoboka na mbloki wa nini? Achana ya. Kwa mimi kikweli wanaonisema wala wajiandae hata bloki hata mmoja.
Wala haikuumizi.
Wala hainiumizi na wala hainitesi.
Kinasa nafosi sana umaarufu, Kinasa nafosi sana onekane tajiri. Wewe unaishi wapi? Unafanyaje? Mbona hatuoni? Tunaona tu maandishi Instagram tajiri tajiri.
Kwanza hamna sehemu ambayo nishai kuforce kusema mimi ni tajiri. Na hakuna sehemu ambayo niliwahi kuanza kulazimisha kujimambafai, hamna. Mimi na posti maneno ya kuwakumbusha watu wahudumie watu wao. Mimi na posti picha zangu. Na posti vitu ambavyo naona mimi vinanifaa kupostika na viposti, kwa sababu hamna mtu anayenipangia ni posti kitu chochote kwenye akaunti yangu. Akaunti ni yangu, nimeifungua mwenyewe. Sasa ninavyomuona mtu anakuja kuanza kunipangia hichi ni posti ni posti, sasa naona sasa huyu mbona anakuwa kama ni mwamuzi wa maisha yangu. Kwa nini kwanza sijiamulie maisha yake, anakuja kufuatia maisha yangu? Mbona mimi sijafuatia maisha yake? Kwa hiyo mimi nikishaona mtu anaanza kunipangia, naona ni mambo ya watu wameshindwa kufanya kazi za msingi, hawana sehemu ya kujiegesha, wanakuja kupoteza muda kwenye akaunti yangu. Na mimi nikiwa block nitawakera na waacha ili mwisho wa siku wapoteze muda, masaa 24 yapite, walale, waamke basi. Hasa ukianza kuwa block wataenda kucomment wapi? Unawanyima haki zao za msingi.
Bwana, wanaume weusi wapo so sexy. Kutoka kwa dada yetu Flaviana Matata, tajiri wa kuitwa Kinasa Msukuma, naye ni mweusi bwana. Tukaona tupite tupate maoni ya tajiri kuhusu la dada yetu Flaviana Matata. Uko poa kwanza?
Niko poa, namshukuru Mungu, mambo yanaenda safi kabisa.
Jana mkasunzika roho baada ya kusikia comment yenu.
Ya, unajua inavyofika kipindi mtu anaongea ukweli na sisi tunafarijika kwa sababu ule ndio ukweli na ile ndio hali halisi. Kwa hiyo dada Flaviana Matata kaongea ukweli, Mungu aendelee kumweka, Mungu aendelee kumbariki, kaweza kaupiga mwingi sana. Kaambie ukweli watu. Sasa unajua mwisho wa siku watu wakishaambia ukweli wanakuwa hawapendi, lakini ndio hali halisi yenyewe ilivyo. Hatuwezi kubishana nao, hatuwezi kupingana nayo. Ukweli utabaki kuwa ukweli, basi tuishi kwenye maneno ya dada yetu kama anavyosema. Kama anavyosema.
Haja fufudua sana kwa undani kuweka kwamba wapoje hawa watu huwa. Hebu tumwambie yule anayetuangalia sasa hivi, wanaume au weusi ambao Flaviana amewaongelea sifa zao 4 5 zipoje?
Sasa ndugu yangu Yusufu, unakuwa unakosea. Unajua mwisho wa siku kilichopo ndani yako huwezi kukijua wewe. Wale ambao wanakuangalia nje au wale ambao wanakutazamia ndo wanaweza kujua. Kwa hata sisi wanaume hatuwezi kujijua kama sisi uzuri wetu ni upi, how we are sexy kama alivyosema Flaviana Matata. Haya maswali tuulize dada zenu.
Lakini unakuta mtu anakuambia bwana Wasukuma wako hivi, fulani uko hivi, lakini hata wewe unaweza ukawa unajua kwamba da bwana wanaume sisi si unakutana na watoto wa kike, pengine unakutana na hizo comments
Wanavyotuambia. Kama ulivyosikia sex, unajua neno sex limebeba vitu vingi sana. Na ndivyo kama nilivyokuambia kwamba lazima tuwaulize dada zao au dada zenu ndo wanajua, sisi hatujui. Sisi hatujui. Sisi tunachojua tu dada zenu wakija wanatuambia we are sexy. Sasa tufanyeje? Kwa hiyo sisi tunapokea kama tulivyoambiwa, lakini pia wanasema tuna mvuto, sasa tunakubali. Hatuwezi kukataa. Unajua unavyopewa sifa lazima uzipokee. Then baadaye ndo naanza kuzichambua kama hizi sifa ni za ukweli au sio za ukweli. Lakini ukishaona jambo linaongelewa na mtu zaidi ya mmoja, maana yake ni ukweli. Kwa hiyo ili swala la wanaume weusi kuongelewa kwamba tuna mvuto, tuko sexy, ni swala ambalo ni linaongeleka sana. Ndio maana ukiangalia hawa dada wa kizungu, wa Kogo, wa Kijaga Tanzania wanatafuta watu weusi. Wenyewe wanaitwa maniga. Unajua inaonekana watu ni watu kazi kazi. Kwa sababu unajua asili ya Waafrika ni weusi. Unajua Waafrika ni weusi. Na kama unavyojua Waafrika ni watu ambao wamekakamaa. Ni watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya mikikikiki, kwa ajili ya kazi kazi, kwa ajili ya vita popote pale. Anapoambiwa bwana njoo kazini, hahitaji maandalizi, hahitaji kujipanga, anaingia kazini. Unajua wenzetu wengine ni mpaka maandalizi. Sasa sisi hatuna mambo ya maandalizi.
kwa shughuli.
Sisi muda wote ni shughuli. Ukitugusa tupo.
Ukituita muda huo hatuna maandalizi, tulishajipanga 24 hours, siku 7 za wiki, miezi 12 ya mwaka, miaka yote.